The age of 18 and below, tafadhali viti.
Ubaya wa huyu mwanao alienda fanya hicho kibarua huko na hicho kibarua chengine, matokeo yakawa haya, ujauzito. Sasa utanipeleka kwa muhusika leo, sitaki kujua mimi wala hapa patachimbika hapa. Utanipeleka kwa muhusika.
Baba, nisamehe, yameisha.
Yameisha?
Ndio.
Sasa yameisha vipi? Na hata ndo yanaanza haya. Utanipeleka kwa muhusika. Hebu twende huko, usiniletee mambo yako mimi.
Taratibu, usinulie mwanangu, hebu.
Sikulie mwanao.
Kubali kwenda, basi twende.
Hebu twendeni huko msi.
Faidishe wewe pole.
It's not nini?
Not fair.
It's not fair. Sikupi fair ng'o wewe. Hata utarudi huko na utaenda huko na miguu yako miwili hii. Twende leo, lazima kizungu kizungu kitakusaidia.
Sasa si twende pole pole.
Hapo karibia, karibia hapa.
Wewe unaona hivi, wewe umri wako uko sawa na wangu. Jiulize wewe ulikula Krismasi ngapi wewe na mimi nikula ngapi?
Ni sawa, heshima kwako mzee.
Eh? Ah.
Sasa shamba lenyewe ninaloliongelea kila siku ndio hili.
Ehe. Naam.
Kuja langu, karibia, karibia, karibia.
Hapa eh? Hapa ni pakubwa vizuri.
Naam, shamba lina rutuba hili.
Ah.
Ukiamua kupanda mkunde hapa hapa.
Inafika mpaka kule kwa barabara.
Ah, naona mpaka wangu ni pale kwa ule mti.
Hii barabara iko kwako ama iko kando?
Hii barabara bila kuuliza iko kwangu, maana mpaka ule
Basi mimi hapa nitapanunua. Nikipanunua hapa hapa na kabari ya hapa. Gari kupita lazima nilipishe, waende matano mane, wakirudi mia mia.
hiyo kwako.
Hiyo ni project nzuri sana, si ndio?
As long as umenipa pesa.
Mimi pesa si shida.
Hebu usinitatize kabisa mimi roho yangu wewe. Usinitatize roho yangu eh. Pita huko, pita huko.
Mbona unapenda kufaidisha waja lakini wewe?
Hebu ngoja, ngoja wewe. Usitaki kukuona tena na wewe nawe, sikiza nikwambie. Wewe na mwanangu mulishiriki katika mchezo. Mkashiriki kabumbu bila kuvaa njumu. Sasa lile bao lomfunga tumekuletea ushindi wako ndio huu. Wewe mke wangu, twende tukaanze mchakato wa kutafuta mtoto wa kiume sasa.
Sasa tuachaje mtoto
Twende.
Ah, we
bwana, tuachaje mtoto?
Wewe shemeji, shemeji, shida nini?
mzee.
Mbona sielewi?
Sikiza mzee, tulia wewe kwanza. Mzee, tumia uzee wako wa busara. Mimi nafahamu vizuri sana hapa kijijini wewe ni mtu wa maana sana. Lakini leo umekuja na fujo tena basi na mafumbo mengi, yani unanikumbusha wakati wa Yesu alipokuwa akitumia mafumbo kwa wanafunzi wake.
Sasa wewe nawe na uzee wako, hata kama hili gazeti hujui kusoma, basi hata hiyo picha pia huwezi elewa.
Shida iko wapi?
Wewe ukimwangalia huyu mwanangu humuoni kuwa ni mjamzito.
Ah.
Mimi baada ya kumuuliza na kumtandika akaniambia muhusika ni mwalimu.
Ah.
Twende ukanipeleka kwa muhusika, amenileta hapa. Kwa mjombake tu hapa.
Ah. Ah, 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 ah. Yaani wewe kumbe mpuzi sampuli hii wewe.
Ah.
Ah, hapana.
Mzee Kalinyoto.
Sikiza, hata usiniite. Hii biashara ya mimi na wewe cancel.
Ah.
Sitaki tena mambo ya shamba.
Ni ya kuelewana haya mzee Kalinyoto.
Kuelewana nini? Huyu ni mtoto wa shule huyu. Tena isitoshe mjomba wako mwenyewe. Jinga sana wewe.
Hujanielewa mzee Kalinyoto.
Unataka nikuelewe vipi wewe? Eh?
Jamani. Mimi kama mnavyojua, mimi ni mwalimu. Na si mwalimu tu, bali mwalimu wa teknolojia. Na mtoto kama unavyomwona, eh? Mzee wangu, hebu mtazame mtoto alivyo. Eh? Mtoto mbichi, ameiva, ameumbika. Sasa majira ni ya saa 3 usiku. Mama amenituma usaidie na chumvi, mama amenituma kiberiti kimeisha. Mimi kwa roho yangu safi natoa. Na kwa sababu pia unavyojua kwamba sasa masomo ya teknolojia yapo mashuleni. Oh mjomba, mimi nahitaji kufundisha teknolojia. Kwa roho yangu safi nikamfundisha, na pia nikamnunulia simu, maana hata mzazi wake ana kabambe. Kwa sababu ya roho yangu pia safi, nikaendeleza kumfundisha mpaka kufanya ma-uploading network kwa YouTube. Ndio hivyo akatenda. Na alipofika nyumbani, unajua nini? Akawa ananitumia pia mimi video za uchi.
Ah.
Na mimi pia namtumia back to back, sender
Ah.
Wewe ni mshenzi kabisa wewe.
sender.
Yaani tena unaongea hata mimi nafikiri unaongea kitu cha maana, kumbe unaleta leta upuzi. Unajua mimi naweza kukutengeneza wewe.
Ngoja mzee wangu. Jamani.
Ah! Huyu vipi wewe?
Sasa mtengeze tena mtoto.
Tena unaongea hata hujali kabisa. Huyu ni mtoto huyu wewe.
Makosa yangu yako wapi?
Tena mtoto Kabisa mtu na mjombake. Unajua hii kesi itakufunga hii.
Mzee wangu.
Hii ikienda kotini iko na kifungo chake. Hii kotini inaitwa incest case. Jinga sana wewe.
Mume wangu ule ndugu yangu akifungwa itakuwaje?
Mzee wangu. Mambo ya kuelewana.
Mzee Kalinyote asifike huko. Mimi naona tuongelee kinyumbani aishe.
Yasifike wapi?
Muongeleki.
Anakutafuta kondoo. Haya tufanye mambo aishe hapa.
Hata mtafute kondoo mfanye nini?
Haya.
Haya tufanye kondoo tutengeze tandiko aishe hapa.
Unasikia? Unasikia? Shida ya Wamijikenda basi huwa ni hii. Unataka kudhulumu mnyama ambaye hata hana hatia kabisa. Mumeyafanya wenyewe. Saa hii mnataka kuumiza kondoo ambaye ni mnyama, hata anafaa kushtakiwa kwa wildlife wewe. Hujui hakuna kitu kama hiyo.
Fanya tabia.
Wazee wakali waliyafanya.
Kesi kama hii ni ya polisi direct.
Polisi.
Hata machifu hawaruhusiwi siku hizi kusimamia kesi kama hizi.
Ehe,
Hao machifu wenyewe waliambiwa hao.
nielezee, maana mimi nilikuwa nimeamua nilipofika naye hapa kwa mhusika hapa. Nilipofika naye hapa kwa mhusika, nimwache hapa nimuoze tuondoke sisi.
Angalia huyu naye. Wewe nao unataka kuozesha mtoto wewe. Hii serikali ya siku hizi unaijua ama unaisikia wewe? Kwanza huyu bwana huyu ni polisi huyu.
Polisi tena. Mbona mambo madogo kwangu?
Ah.
Polisi rafiki yangu.
Ah, una kejeli eh?
As long as mfuko unaongea, mbona mimi pia tutaongeleshana?
Okay.
Sasa wewe na hivyo vifaragosi wenzako, nendeni mnataka wenda. Sawa? Mimi hamnishtui bwana.
Hebu njoo hapa wewe, njoo hapa.
Nenda nenda bwana, msizingue bwana.
Wenda hata mume wangu afanye polisi mzee Kalinyote.
Sikiza, sikiza mzee.
Kwa sababu haya
Tulia mama, tulia mama. Huyu kuondoka kwake hata isikutie shaka huyu. Kwa sababu hata akaenda wapi, lakini kumbuka kwamba serikali iko na mkono mrefu. Kama huamini aulize Miguna Miguna huyu. Miguna Miguna alipanda ndege na Jampani.
lakini ndugu yangu hana makosa.
Hata we nani?
Huyu mume wangu apenda vya bure, usimwone hivi. Nikimwambia mtoto ataka pesa za kwenda kupeleka kule nini college, hapeani. Kazi yake aende kazunguke huku, akija mikono lewele. Mtoto yataka smartphone, sivyo? Sasa atarajia nini kama matokeo hata kwa hivi?
Sasa sikiza nikwambie. Hata mimi nimeyasikiza haya malalamiko mzee. Hata kama huyu mjomba wa watu yuko na shida na yuko na makosa, we pia uko na makosa yako.
Sasa niwaulizeje jamani wazazi wenzangu, kumtuma mtoto wako kwa mjombake ni hatia?
Si hatia.
Haya, haya.
Lakini unamtuma kwa masaa gani? Mtu ambaye hana hata bibi, yule pia ni mwanadamu bwana. Sasa unamtuma hapo, alafu umesikia anasema unamtuma akienda hapo, basi mtoto ametoka hivyo, pengine hata alikuwa yuko na biashara zake huko chumbani, ametoka tari na leso, haya huyo kwa mjomba.
Sasa kwani wewe kama mjomba huwezi funga macho wewe?
Mambo mengine tuyachangia haya. Yule ana makosa yake, wewe kama mzazi pia una makosa yako, kwa sababu ni lazima mzazi, mnapopatana hivi, wewe na mkeo ama wewe na mumeo, kwanza mwelewane.
Aha.
Je, tunataka kuzaa watoto, tuzae watoto kiasi gani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, hawa watoto tukiwapata tutakuwa na uwezo wa kuwalisha na kuwavisha na kufanya kila kitu, ama itakuwa kila siku ni kugonga milango tu, oh, taka basari, taka basari. Umezaa watoto 12 na huwezi wafanyia kitu chochote. Na niona eh?
Aha.
Kwa hivyo lazima wazazi mjukumike. Mnanisikia ama mnanikodolea macho tu hapo?
Nasikia.
Lazima mjukumike.
Haya sawa.
Kwanza ukipata mtoto wa kike mahitaji huwa ni mengi. Lazima ukaze kamba kisawasawa.
Sasa kwani
Ya kushinda mbona ndo hayo?
angalie mwenyewe alivyong'ara dera huyo mamake uliangalie wewe.
Basi waning'arisha wewe ama waning'arisha wewe?
Yako ni hayo. Sasa sikiza nikwambie, hizi lawama hazitasaidia popote. Mimi si unanijua vizuri mimi.
Aha.
Nilikuwa nikifanya kazi na Plan International kitambo, nikaretire. Unaona eh?
Wewe.
Mimi eh?
Haya sawa, ehe.
Kwani unanichukuliaje wewe? Hii roho ya kusaidia haya mambo ya haki za dhuluma ama dhuluma za kijinsia, haki za wanawake na kina mama, hapa basi usitie shaka hapa.
Haya sawa, nieleze kesi kama hii.
Ndio maana hii kesi siwezi iachilia.
Haya, tuanzia wapi twende wapi?
Kesi kama hii hakuna mambo ya chifu, hakuna mambo ya nini, direct polisi kuripoti.
Eh.
Hata kwa babake mwingine, hata wewe kwa kando. Baba watoto.
Ni mtu ambaye anasimamia masala ya watoto ambaye yuko hapo kiserikali. Na siku hizi kuna mpaka mama watoto basi.
Sasa huko Mpaka mama watoto mwenyewe.
Sasa
Sasa tufanye hivi. Huko ambako umeniambia tuenda kuripoti hizi kesi, hata hizo za kwenye mitandao pia ni huko huko ama tuwaripoti mahali kwengine?
Sikiza nikwambie.
Maana yeye ametaja mambo ya kuwa ametumia mitandao.
Sasa hayo mambo yote si tutarekodi pale. 1, 2,